Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wapendwa, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ameashiria baraka kwetu. Kwa kweli Mungu ni mwaminifu sana, na jioni ya leo Mungu ametupa neno zuri lenye kutufundisha, lenye kutuvusha katika viwango vingine. Somo la leo linasema utafanikiwaje katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Tuombe. Asante mfalme wa amani, maana Mungu ni mwaminifu. Tunatamani kuona mguso wako wa ajabu katikati ya neno hili Bwana. Tunatamani Bwana kusogea hatua moja na nyingine Bwana. Bila wewe Mungu sisi hatuwezi Bwana. Ninajikabidhi mkononi mwako Bwana, nitumie kama chombo Bwana. Ni mtumwa nisiye na faida Bwana, ukawafundisha watoto wako Bwana, nifundishe nami Bwana, nilijue kusudi lako na neno lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nikiomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wasikilizaji, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametuletea ujumbe siku ya leo. Basi ndugu zangu, kama kichwa somo kilivyosema, utawezaje kufanikiwa katika ulimwengu wa rohoni na mwilini? Jioni ya leo Mungu anatufundisha mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuishi ukiwa unamtumikia Mungu. Ni kuishi ukiwa unamtumikia Mungu. Mungu ametuumba kwa makusudi na Mungu amekuumba kwa makusudi. Uwepo wako duniani, Mungu anataka ufanye jambo. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa ni shida sana dunia ya leo, watu wamekuwa hawampendi Mungu. Mungu anavyowataka watu wamtumikie yeye hawataki, wanaona kama vile wanapoteza muda. Ndugu yangu, hujajiumba, hujajiumba unanisikiliza, hujajiumba. Hebu mtumikie Mungu wakati wa uhai wako, mtumikie Mungu katika viwango vya juu, ili siku ya mwisho utakapoondoka, utakapoulizwa maswali uwe na majibu ya kujibu. Hebu tusome maandiko. Zaburi sura ya kwanza. Zaburi sura ya kwanza ule mstari wa 3. Zaburi sura ya kwanza ule mstari wa 3. Ndugu zangu, neno la Bwana linasema, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Ndugu zangu, tunaambiwa wazi, neno linatufundisha kwa yeyote ambaye ataishi akiwa anamtumikia Mungu anafananishwa na mti ambao umepandwa kando kando ya vijito vya maji. Mti ambao umepandwa kando kando ya vijito vya maji ni mti ambao muda wote unakuwa ni wa kijani, muda wote unakuwa umenawili, muda wote unakuwa ni mti ambao unatoa matunda kwa wakati wake. Maisha yetu yanafananishwa hivyo, maisha ya rohoni na mwilini. Ikiwa tukimtumikia yeye, tutachanua, tutachanua watu wa Mungu. Kila jambo ambalo tutalifanya litafanikiwa kwa sababu tunamtumikia Mungu aliye hai, tunamtumikia Mungu aliye hai. Ndugu zangu, hebu tubadilike, tumtumikie Mungu, tumtafute Mungu ili mwisho wa siku mambo yetu yakae salama. Adui anatafuta mafanikio ya watu na shetani hapendi watu wafanikiwe. Ukikaa ndani ya hema la Bwana hakuna jambo linaloweza kushindikana kwake, yote yanawezekana. Na jambo la pili ni kufanya kazi kwa bidii. Ndugu zangu, Biblia inatufundisha habari ya kufanya kazi kwa bidii. Ili tuweze kufanikiwa kiroho na kimwili, ni lazima tupige kazi. Mungu amekupa kazi ya kuhubiri, piga kazi. Mungu amekupa jukumu la kumtolea Mungu, mtolee Mungu kisawasawa, ili Mungu aachilie baraka katika eneo ambalo Mungu ameachilia jukumu kwako. Ndugu zangu, tumtumikie Mungu, tumtumikie Mungu ili Mungu aachilie baraka katikati ya maisha yetu. Hebu tusome maandiko matakatifu kutoka kile kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali ile sura ya 10 mstari wa 4. Mithali 10 mstari wa 4. Neno la Bwana linasema, Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Ndugu zangu, tukifanya kazi kwa bidii ambazo Mungu ametupa, lazima tutafanikiwa, lazima tutakuwa matajiri. Katika ulimwengu wa roho tutatajirika, tutakuwa ni watu wa kububujika. Roho Mtakatifu atakuwa kwetu. Ni kwa sababu tunapambana kumtafuta Yesu, tunapambana kumtafuta Mungu ili kusudi mambo yetu ya rohoni na ya mwilini yapate kufanikiwa. Neno linasema atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Lazima utakuwa ni maskini, utakuwa maskini wa neno, utakuwa na neno, maombi hayatakuwepo kwa sababu umekuwa ni mvivu. Lakini neno linasema fanye kazi kwa bidii. Na jambo la tatu, tuwe ni watu wa kupenda mafundisho. Tuwe ni watu wa kupenda mafundisho. Mafundisho ndiyo kila kitu. Mafundisho ndiyo uhai wa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali ile sura ya 1 mstari wa 7, neno la Bwana linasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Bwana Yesu asifiwe. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Unavyokaa chini, unavyoketi chini, unafundishwa habari ya ufalme wa Mungu, ndipo Mungu anasema huyu mtu anapenda maarifa. Na maarifa yanatoka wapi? Maarifa yanatoka kwa Mungu, Mungu ambaye ni neno la Mungu. Ndani ya neno la Mungu kuna maarifa, maarifa ya kiroho, maarifa ya kimwili. Biblia imejaa utajiri, lakini shida ni wavivu wa kusoma neno la Mungu. Ni wavivu wa kusoma neno la Mungu. Ndiyo maana mambo mengi hatuyafahamu, hatuzifahamu habari za Mungu, ni kwa sababu hatupendi mafundisho, hatupendi kusoma neno la Mungu. Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu, Mungu akutie nguvu ili kusudi uweze kufanikiwa katika ulimwengu wa roho na mwilini. Tuombe. Asante Bwana majeshi, Muumba mbingu na nchi. Nina kila sababu ya kushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwema. Lihimidiwe jina lako, litukuzwe jina lako Bwana. Usiku wa leo Mungu, ninawaleta watumishi wako ambao Mungu anakwenda kusikiliza ujumbe huu Bwana. Baba, ujumbe huu ukafanyike baraka kwao Bwana, katika maisha yao ya rohoni na mwilini. Baba, nami Mungu endelea kunitumia kama chombo Bwana. Ni mtumwa nisiye na faida Bwana. Ninajiashiria mikononi mwako Bwana kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti hai, nikiomba na kushukuru. Amen. Mungu na akubariki sana. Amen.